Lakini waangalie kwamba nini hasa Watanzania ambacho wanakitaka, kwa sababu naamini kwamba mchakato kama huu Watanzania wanaufuatilia. Na nakumbuka kipindi hata ambacho Bwana Hamisi hapa alitolewa, Watanzania walipiga sana kelele. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Watanzania wanafuatilia na wana imani na BSS. Kwa hiyo naamini kwamba wataweka matakwa ya Watanzania mbele, lakini kura zaidi zitaongea na sio yale ambayo wao wanayataka.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa, tukirudi katika maboresho ya mashindano haya, unaona nini kifanyike zaidi kuboresha zaidi mashindano haya?
Mimi nadhani mashindano kama haya tunahitaji kwanza yawe mengi zaidi, kwa sababu ni fursa pia kuweza vijana kuweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo kubwa tunatarajia kwamba yakiwa mengi, maana wakina Hamisi wengi zaidi watapata nafasi ya kuweza kushiriki. Kwa hiyo tunahitaji kwamba kwanza yawe mengi, maana wadau wajitokeze kuonyesha mashindano kama, lakini pia kwa BSS tuna imani kwamba wakienda pia kwenye mikoa mingi, kwa sababu kwa mwaka huu wamefikia mikoa kama mikoa mitano. Kwa hiyo wakienda mikoa mingi zaidi, vijana wengi zaidi watapata nafasi ya kuweza kushiriki. Yeah.
Okay, tukirudi katika maboresho, labda wizara mna mikakati gani juu ya kuona vijana kama
Sisi kama wizara kazi yetu ni kuweka sheria pamoja na sera pamoja na taratibu, kitu ambacho kiko vizuri. Kwa hiyo sisi tunatengeneza mazingira mazuri kwanza ya kisera, kisheria, ili kwanza kuweza kutengeneza mazingira vizuri ya kiuwekezaji. Kwa kama mtu anataka kuwekeza kwenye vitu kama hivi inakuwa ni rahisi. Lakini vile vile tunaweka sheria ambazo wasanii pia wanapata uhuru wa kuweza kufanya kazi zao. Kwa hiyo sisi kama wizara ni wasimamizi na ni walezi. Kwa hiyo tunaangalia kwamba industry inaenda vizuri na yeah.
wewe mheshimiwa, tutegemee kitu gani labda kwa wizara kwa mshindi wa leo?
Sisi tutampongeza, lakini tutampa pia ushirikiano.
Pongezi tu kweli mheshimiwa.
Yes, tutampa pongezi lakini tutampa ushirikiano. Sisi tutakuwa naye bega kwa bega kwa sababu ndio kazi yetu kumuunga mkono, na ndio maana umeona leo niko hapa. Maana niko hapa nawakilisha serikali. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwapongeza vijana, lakini kuwatia moyo zaidi na kuwakaribisha sasa kwenye soko la muziki na kuwatengenezea mazingira mazuri. Hiyo ndio kubwa ambayo ninaweza kuahidi Watanzania.
Asante sana.
Yes. Kwa hiyo kikubwa ambacho natarajia kwamba ushindani utakuwa mkubwa, lakini pia tunachotaka ni kuona kwamba namba moja inakuwa ni mtu ambaye amekidhi vigezo. Kwa hiyo naamini kwamba tutapata mshindi ambaye ni bora na ambaye atafanya vizuri kwenye soko la muziki.
Karata yako ya fanani leo.
Mimi wote ni wa kwangu. Kwa hiyo na wote naona wanafanya vizuri. Kwa hiyo sina mtu specific kusema kwamba naona kwamba atakuwa namba moja. Wote watu ambao ni wazuri, kwa naamini kila mtu ana nafasi.
Anyway, turudi kwa majaji. Kitu gani unataka kuambia kuna mshiriki anachagua kwa
Mimi kubwa ninachotaka, kwa sababu pia tumekuwa tukisisitiza, sisi kama wizara ambayo tunasimamia masuala ya sanaa, tumekuwa tukisisitiza si kwenye sanaa pekee yake, hata kwenye michezo, kwamba yanapofanyika mashindano kama ni vema ikatendeka, majaji wasiweke zile preferences zao.